Nimekutana na Rico, msanii mkubwa sana ambaye tunamfahamu walio wengi wetu kwa sababu ya tamthilia ya Nyota ambayo inaonyeshwa katika channel ya Azam 2 kupitia kingamuzi cha Azam TV. Rico, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa, niambie.
Habari ya Mombasa?
Yaani Mombasa shwari kama mnavyokuona tu.
Wanavyosemaga kwamba Mombasa mchana ni ndogo, usiku ni kubwa, ni ukweli?
Kabisa kabisa. Yaani wewe unajionea tu yani.
Au yataenda kujidhihirisha katika harusi hii ya KingKiba?
Ya, kwa wale ambao wamebarikiwa kufika, kwa wale ambao wataangalia live na kuwa poa, na utaona kabisa usiku kwamba Mombasa usiku ni kubwa.
Hebu tuambie, mnajisikiaje wana Mombasa kuwa mashemeji zetu? Mashemeji zetu sisi wa Tanzania.
Unajua ukweli wa mambo ni kwamba Mombasa kuna watoto wameajaliwa zaidi. Sisemi kwamba da hakuna, Matesede hakuna. Ila kama mnavyoona KingKiba amejipatia jiko huku, ushaona? Na hiyo ni dhihirisho poa. Alafu pili pia ni kwamba amejaribu kuchanganya nchi mbili ziwe kitu kimoja. So mimi naweza sema ni mfano mzuri wa kuigwa. Na tunashukuru sana Watanzania, tunawakaribisha. Tunawaambia kwamba karibuni sana Mombasa. Na Mombasa tu watu ambao tunakaribisha watu, tu watu wakarimu, tu watu ambao tunapenda amani na upendo.
Labda wasanii pamoja na wana Mombasa wanalizungumziaje haswa ili swala la Kiba kuja kuoa huku Mombasa?
Kiukweli watu wako na furaha kwa sababu unajua mimi naweza sema kwamba Kiba ameonyesha mfano mzuri Kenya na Tanzania, kwa sababu wengi wako na dhana kwamba wasanii huwa hawapendi kuoa. Wengi wanasema kwamba wasanii ni watu ambao hawajatulia, lakini labda mfano mzuri wa kuigwa ni mfano wa Kiba kwamba amejipatia jiko lake na mashallah amelileta karibu, analifunga ndoa kirasmi, ambapo ni kitu ambacho kitakuwa ni thawabu kwake, ni kitu ambacho kimeonyesha mfano mzuri kwa wasanii kwamba wasanii wanaoa ni kama watu wengine tu. Yeah.
Je, swala la KingKiba kuoa Mombasa katika fursa za kiusanii, wewe unafikiri kwamba hili limekaaje?
Kwanza mimi naweza sema Kiba naweza muita kama ambassador ama nitumie neno gani lingine, lakini
Balozi.
kama balozi, ya balozi mzuri, kwa sababu kwanza angekuwa hapa ningemtuza Kiba.
Oyo.
Baada mke alafu ningemtuza pia yeye. Yaani kwamba amekuwa kama balozi kuleta nchi mbili pamoja, kwa sababu nina uhakika kwamba sisi ama nyinyi kwa mashemegi zetu, hiyo ni kitu kizuri, na naweza sema kwamba kutakuwa na ule ukaribu wa Kenya na Tanzania kufanya kazi nyingi sana pamoja. Yeah, hiyo ndio jibu kitu ambacho naweza sema.
Unawaambia nini Watanzania ambao sasa hivi wanakutazama kupitia channel ya Sinema Zetu, channel pekee ambayo inakusogeza wewe mtazamaji karibu kabisa na wasanii wa Bongo Movies, lakini pia na Kenyan movies, Ugandan movie, Rwanda, unawaambia nini?
Yaani mimi nawaambia kwamba tu watazamaji waendelee kuangalia sinema zetu, kwa sababu ni station nambari moja pekee ambayo inaonyesha sinema zetu za kwetu za kwenu, ambazo ni kitu ambacho kinaleta vitu pamoja. So niwaambie tu kwamba waenjoy sana, kwa sababu ni harusi kubwa, si harusi tu ya kudanganya toto, ni harusi kubwa, ni harusi ambayo pia mimi mwenyewe imenipa matumaini kesho kutwa na mimi nije Tanzania niangalie mtoto wa kike.
Oyo.
Si unaona vitu kama hivyo. Ila waendelee kuangalia sinema zetu, kwa sababu mimi mwenyewe nikiwa nyumbani channel yangu ni sinema zetu, naiangalia sana, nafuatilizia sana.
Malizia basi, hakika ni za kwetu.
Hakika ni za kwetu.
Nyota, nyota. Haya, huyu alikuwa Rico. Naendelea kuzungumza na watu wengine maarufu hapa Mombasa, lakini pia nitazungumza na ndugu wa bibi harusi ambao nitaweza kufanikiwa kuwapata, maana unajua mambo ya kujiremba tena sisi wanawake, kama ambavyo nilikutaarifu kwamba party ambayo inafanyika usiku huu wa leo especially au niseme maalumu zaidi kwa ajili ya wakina mama, wakina dada. Kwa hiyo humu ni wakati wetu sisi kuweza kujiachia. Ngoja niendelee na mambo yangu kuwatafuta watu kuzungumza nao kuhusiana na harusi hii ya KingKiba. Yo!
Kwa jina naitwa Babli Mungwana, muhusika na mfungaji sound rasmi ya Mazambagwiza Sounds iliyoko hapa Mombasa. Tunawahakikishia wageni wote watakaofika katika harusi hii ya AliKiba na Amina watapata burudani kamili. Sisi hapa Mombasani ndio sound inayowika mjini na tunawahakikishia burudani poa kabisa. Kwa jina ni Mazambagwiza Sounds na tunawahakikishia wageni kutoka Kenya, Tanzania, Rwanda, Uganda wote watafurahi. Hapa mjihisi kama mko nyumbani.
Kila kitu kiko sawa. Na pia kwa upande mwingine sound imefungwa hapa ni kutoka nje, sound ya kisasa, new system tulioifunga hapa, na leo ndo mara ya kwanza kuifunga katika ukumbi hii katika harusi hii ya AliKiba na Amina. Kwa hivyo tunawahakikishia mtafurahi hadi mpaka mwisho. Na pia kwa upande mwingine tuko na Azam TV ambao pia watapeperusha maonyesho haya na harusi hii live kutoka hapa Mombasa Jubilee, Diamond Jubilee. Azam TV na Mazambagwiza Sounds na Butterfly Decorations na Hida Catering. Sote tuko hapa kuhakikishia wageni watafurahi, hakuna kuwa let down, hatuto let down. Asanteni sana.
Hapa ndipo jikoni ambako tumetoka kuongea na mwandazi wa chakula. Ameweza kutueleza kwamba siku ya leo ni vitu vitamu vitamu ambavyo vitaweza kupatikana katika harusi hii ya AliKiba na mke wake Amina. Kama jinsi ambavyo unaona kuku ndo huyo anatengenezwa. Kwa kweli hali ni nzuri kama jinsi ambavyo unaendelea kuona, mapokopoko manjali, misosi ya kumwaga. Haya, mambo ndio kama hayo, vitu ni vizuri sana. Ngoja tuzungumze na mchomaji wa hizi kuku. Aisee, udenda unanitoka. Leo ni hatari sana. Mambo vipi?
Safi tu.
Hebu tuambie nini hasa ambacho kimechanganywa katika hizi kuku, tuone utofauti.
Hapa kuna madawa mengi sana yamechanganywa.
Kama yapi?
Hapa kuna vitunguu saumu, kuna tangawizi, kuna bizari, kuna rangi imewekwa ndani na vinginevyo vingi vya kuongeza utamu.
Binzari. Haya ni mapishi ya Kimombasa.
Ndio, hayo wamepisha Kimombasa.
Hatari. Kama jinsi ambavyo nimekuambia, mambo ni moto, mambo ni fire, kama unavyoona moshi unapanda. Yaani hapa natamani kama vile nionje, lakini ndo hivyo, wakati bado. Nitaendelea kusubiri mpaka ule muda ambao nitaweza kuruhusiwa kuweza kula. Kwa hiyo mtazamaji, nitaweza kukuhadithia kwamba ladha iko vipi, lakini kama jinsi ambavyo unaona mambo ni mazuri, waandaji wanaendelea kufanya vitu vya hapa na pale katika kutuhakikishia kwamba msosi unakwenda vizuri. Upande wa pili huku unaweza kuona mishikaki ndo hii inaandaliwa tayari kabisa kwa ajili ya usiku wa leo, usiku wa AliKiba pamoja na mke wake Amina. Mambo mazuri kabisa. Bado naendelea kuzungumza na watu hapa na pale, lakini utaenda kuona picha tofauti tofauti kutoka hapa jikoni, maandalizi ya vyakula. Warembo ndo kama hawa ambao wanatuandalia chakula. Ngoja tuzungumze nao na wenyewe watuambie kwamba wanaizungumzia vipi harusi ya KingKiba. Yo, mambo mzima?
Poa, niko mzima sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Koni.
Koni. Koni, hebu tuambie hichi chakula ambacho unakiandaa hapa kinaitwaje?
Hizi ni cakes. Hizi tumezitengeneza kutoka Nahid Catering. We are the best catering in Mombasa, in Kenya. Sisi ndo number one, hakuna mwingine kama sisi.
Hakuna mwingine kama nyinyi, kama vile alivyo AliKiba.
Aya, kama vile alivyo AliKiba. Na tumeshtuka sana. Tumesikia raha AliKiba ametupatia hii nafasi, tunafurahia sana. Tutamwandalia kila kitu sawa sawa.
Sawa, hayo ni maelezo ya mdada ambaye anaandaa vikeki hivi. Hebu tuambie, hivi ndo tutakula moja kwa moja ama hivi vitakuja kama nini? Nataka kuwatamanisha watazamaji.
Hivi saizi mtapewa hizi kwanza, then kuna zengine zaidi. Eh? Hii tu ni kionjo.
Kwa kama starter
Hii ni starter tu. Then kuna zaidi.
ambavyo vitakuja.
Mtakula hadi muache.
Hatari sana. Naendelea kuzungumza na warembo ambao wanaendelea kutuandalia hapa sahani za aina tofauti tofauti hapa naziona. Ni vitu vya tofauti sana. Dada, hebu tuambie unaizungumziaje harusi ya AliKiba na Amina?
Iko nzuri tu, twashukuru tumehudhuria yani.
Mnaona mmetupiga bao.
Tunaweza sema hivyo eh.
Kwa hiyo mmetuonea eh? Eti mrembo, tuzungumze kidogo. Amina ni rafiki yako? Ama unamjua jua hata kidogo?
Namjua Amina,
Hebu tuambie Amina yupoje yupoje? Watanzania wanataka kujua Amina yupoje, mrefu, mweupe
mrefu, mweupe, msichana mwenye bidii, msichana mrembo.
sana kama wewe au kama mimi?
Sote warembo.
Hebu tuambie umejisikiaje msanii mkubwa kama AliKiba kuja kuoa nchini kwenu eh? Kutuacha Watanzania kule kaja huku.
Nimejisikia poa sana. Yeah, it's a big privilege Kwa msanii mkubwa hivyo kuja kuoa Kenya, kwa kweli tumefurahi.
Haujisikii wivu wivu hivi?
I'm happy for Amina.
Ya, ni matani tu ya hapa na pale kuweza kujua shughuli ambavyo zinazidi kuendelea. Kama jinsi ambavyo unaona pilika pilika ndo kama hizi, waandaaji yetu ndo hawa. Umeweza kuona maandalizi yote yanavyoendelea hapa. Basi kazi ni kwako kuendelea kutegea jicho katika channel yako ya sinema zetu, channel namba 103, channel pekee ya watu maarufu Afrika nzima, duniani kote. Mimi naendelea kukudokeza vidogo vidogo ambavyo vinaendelea, lakini usikose kuitazama live harusi ya King Kiba, au sasa tunaweza tukasema kwamba mume halali wa bibie Amina. Tuendelee kuonana. Usitoke hapo. Harusi imekuja hadi sebleni kwako. Unachokitaka nini? Pakua app yetu ya Azam TV, utaweza pia kuona harusi hii kiganjani kwako. Kama nyumbani ni mbali, basi kiganjani kwako pia unaweza ukatazama kwa kupitia simu yako tu ya mkononi. Kazi ni kwako. Sinema zetu hakika ni za kwetu. Hapa sasa nimekutana na mtangazaji mwenzangu anaitwa Salma kutokea Pilipili FM na kipindi chake cha Mahanjumati. Salma, mambo?
Poa sana.
Unajisikiaje leo kuzungumza na Azam TV channel ya sinema zetu?
Najisikia furaha sana.
Unaizungumziaje harusi ya King Kiba na Amina?
Harusi ya King Kiba mbona naiona safi tu mimi. Harusi ya King Kiba niliona tangu siku ya Ijumaa pale Kongowea kwa kina bibi harusi. Wakati walipokuwa wanafanya maandalizi, ilipokuwa wameandaa lunch. Hiyo siku ya Ijumaa nilifika hapo na nilibahatika kuongea na mama bibi harusi kuhusiana na harusi hiyo. Kwa hiyo interview alikuwa live kwa Pilipili FM ndani ya Mwake Mwake Drive na Gates Magenge.
Mwake mwake hapo, hebu tuambie mama wa bibi harusi alizungumza vitu gani vya kiundani?
Mama wa bibi harusi alifurahi sana na alichoniambia ni kuwa alikuwa amefurahishwa sana na ndoa ya mtoto wake kuolewa na AliKiba. Hakuona tofauti hata yeye kuwa anatokea AliKiba anatokea Tanzania, yeye anatokea ni bibi harusi anatokea Kenya. Yaani yeye aliona tu, anasema kwake ni furaha na ni kama ni baraka. Kwa hivyo anawatakia maharusi hao, mtoto wake na baba mkwe wake, kila laheri kwa ndoa yao, maana haoni tofauti ya ukabila wa TZ na wa Kenya.
Hayo ni maneno ya mama wa bibi harusi. Yaani hapa ananukuu. Ananukuu kutoka kwa mama. Msije mkasema kwamba baba ndo mama kaongea, yeye ananukuu. Endelea mama akanukuu mengine yapi?
Mama akanukuu akaniambia bado ana matayarisho, lakini nilifuatilia hata baada ya lunch. Nilikuwa pale siku ya Jumamosi, nilikuwa pale siku ya Jumapili, wakaniambia hiyo Jumamosi usiku walikuwa wanakuja, walikuwa kwa hall moja huku Mombasa inaitwa English Point Marina. Kwenye walikesha hapo baada ya Hidaya. Hidaya ile mambo ya kutoa zawadi, walipatia bibi harusi zawadi.
Kutoa zawadi.
Baada ya hapo wakakuja kukesha kwa hotel nini hall moja inaitwa English Point Marina, ambapo mambo mataarabu watu walisakata, walinengua nengua viuno kama ile mahanjumati pale tunavyofanya.
Ambapo hapo mambo ya mataarabu manini. Hatari.
Alafu baada ya hapo siku ya Jumatatu tulifuatilia, niliongea tena na mama bibi harusi akanipatia tarehe ya leo kuwa ndio siku ya kuoza. Na akanipatia mwaliko wa kuwa kutakuwa na msikitini, AliKiba atakuwepo na gavana wetu. Akanielezea program zote mpaka akaniambia mwisho kutakuwa Jubilee Hall. Hata
Na wewe ndo umekuja tayari tayari kwa ajili ya event ama utakwenda nyumbani kujiandaa afu urudi tena?
maana yani hivi ninakuja tu kuangalia mandhari yalivyo.
Mambo kwamba yapoje, mambo ni moto.
Yapoje. Mwanzo nimeona mambo ni moto, yani kumeweza.
Umeonaje hapa? Hebu tupe kidogo, tupe kidogo mtangazaji mwenzangu, hebu wafungukie wana sinema zetu, wafungukie wana Azam TV. Hebu wape vionjo vya Kimombasa, maana lugha yenu sijui waje sijui wafanyeje.
Sasa yenu tamu si
Hebu tupe ya kwako kwanza tupate ladha ya Mombasa.
jamani, Mombasa kuna raha. Mombasa ni raha. Ndio maana hata AliKiba ameamua. Tanzania wapo warembo bwana.
Oyo.
Wapo warembo wanaojua kupika, wanaojua mapambo, wanajua kujine, yani wanajua kila kitu. Lakini Mombasa AliKiba amefika. Kilichomtoa AliKiba Tanzania nakijua mwenyewe, lakini mbona Mombasa raha? Watanzania mnakaribishwa Mombasa, Kenya wakati wowote. Yaani Watanzania mkija jisikieni nyumbani, jisikieni huru. This is the place to be. This is Mombasa. Yaani Mombasa raha bwana. Wasichana wa Mombasa wana nidhamu za hali ya juu, wanajua kupika, wanajua mapenzi, wanajua kila kitu.
Na sisi tunajua.
Lakini mbona hamtushindi? Halafu tena mmeambiwa dada yetu Amina katoka yule dada ni manga yule wa Oman. Yaani Ana sifa zote za kuwa mwanamke bora duniani.
Wifi yetu tushamuoa.
Wifi yenu basi muende mumtunze jamani, mmemwona alivyopendeza.
Haina shida.
Kama mmemwona alivyopendeza muende mumtunze hivyo hivyo.
Naanza kupewa maneno haya usia
Nakupa usia ni kwamba asije akaenda Tanzania miezi miwili akija amekonda, jamani msimtese. Amina mumpende kama dada yenu jamani. Watanzania mna maneno, misemo na michapo. Mbona dada yetu hajazoea, amezoea hekima, utaratibu. Kwa hivyo muende mkaribishe vizuri kama venye tumewakaribisha vizuri na muishi naye vizuri.
Haina shida, tutaishi naye vizuri. Tutaishi naye vizuri sana. Nashukuru sana. Hayo ndo mapokezi ambayo tumeweza kuyapata kutoka hapa Mombasa, na mimi nikiwa kama mtangazaji nimeweza kupata mapokezi mazuri kutoka kwa mtangazaji mwenzangu kama jinsi ambavyo unaona. Hali ndo iko hivyo, na tumeshaweza kupewa usia na wifi yetu. Katuambia mawili matatu kwamba wifi yetu ni mtu wa aina gani, ni mtu ambaye anaishi vipi, na sisi tutaishi naye vizuri insha Allah. Basi mengine anazidi kuendelea hapa, lakini tutakujia moja kwa moja, nazungumzia mubashara kupitia channel ya sinema zetu, channel namba 103. Hii si ya kukosa. Kaa sebleni kwako. Thank you. Kutoka ni moja kwa moja kutoka Mombasa ambako KingKiba Official Ali Kiba kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram unampata namna hiyo. Ndiyo siku pekee katika maisha yake ambapo siku ya leo ameweza kufanya historia mpya katika maisha yake na ameweza kutimiza agizo la Mwenyezi Mungu la kuweza kufunga pingu za maisha na aliyekuwa mchumba wake na kwa sasa ni mke wake rasmi, namzungumzia Amina kutoka huku Mombasa. Na hapa nipo katika kapeti la kijani ambapo nitaweza kukuletea taarifa tofauti tofauti, lakini pia tutaweza kukutana na wageni ambao wameweza kufika siku hii ya leo katika ukumbi huu wa Jubilee, ambapo hapa tutaweza kuona vitu vingi. Tutazungumza na ndugu wa bibi harusi, tutazungumza na wageni waalikwa, na pati hii kama jinsi ambavyo nilikwambia mara ya kwanza, kama ulikuwa unafuatilia mfululizo wa vipindi vyetu kwa siku hii ya leo, ni pati ya wakina mama, wakina dada, wanawake kwa ujumla. Lakini itafuatiwa na pati nyingine ambayo itafanyika jijini Dar es Salaam, ambako huko sasa ndiko watu wote tutajichanganya kama ilivyokuwa kawaida yetu. Kwa muda wote utakuwa na mimi Bernie Kimatias Kimiro kuweza kukuletea yote ambayo yanajiri kutoka huku Mombasa, Kenya, na kuweza kukujuza yale ambayo yanaendelea kupitia channel hii ya Sinema Zetu, hakika ni za kwetu. Na moja kwa moja ukiweza kuniangalia nimeweza kupendeza, na ndipo hapa tutaweza kukutana na wengine ambao wamependeza kama mimi. Yeah. Naanza kuzungumza nawe. Hello. Safi, karibu, simama kwa hapa hivi. Huyu ni CEO wa kampuni yake binafsi, lakini pia ni shangazi wa AliKiba. Sogea kwa hapa shangazi, tukuone vizuri. Kama ambavyo unamuona shangazi, hebu zunguka kidogo, watu wakuone ulivyopendeza. Mashallah, mashallah, mashallah. Hebu jitambulishe wewe mwenyewe, Watanzania waweze kukufahamu.
Naitwa Dida Salim, ni CEO wa Such Solution Company and I'm here to celebrate my uncle's birthday, wedding.
Okay. Huyu ni shangazi yake na AliKiba, amekuja kwa ajili hiyo, maana amechanganya Kiingereza humo ndani. Hebu tuambie, nyinyi kama family mliweza kulipokeaje hili swala la kijana wenu kuja kuoa Mombasa?
Ni jambo zuri tu kwa sababu unajua huwezi ukamzuia mtu, yeye mwenyewe ameamua na familia imeridhia. Kwa hiyo ni sawa.
Na ukiangalia Mombasa na Tanzania na Dar es Salaam tuna copy, kuna vitu ambavyo vinafanana fanana. Kwa hiyo big up kwa AliKiba kwa kweli. Tumefurahi sana.
Upo huku yapata siku ngapi?
Saizi niko kama siku ya 4 hivi.
Kama siku ya 4.
Yes.
Okay. Basi embu tujuze kidogo maandalizi yalikuwaje na michakato iliendaje? Maana hapa ndipo tunapopata taarifa.
Maandalizi mazuri. Maandalizi mazuri tu na mambo bado yanaendelea. Tunaona mambo kama yanavyozidi, yani ndio kwanza tunaanza.
Okay. Asante. Huyo ni shangazi ambaye tulikuwa tunazungumza naye, lakini wageni wanazidi kumiminika hapa na wamependeza. Hello.
Salamu alaikum.
Wa salamu za kwako.
Mzuri sana.
Hongera, umependeza sana.
Asante, asante.
Embu mapambo haya umepatia kwa nani?
Jina limenitoka. Fatma.
Unafahamika kama nani hapa Mombasa?
Mimi naitwa Salma.
Salma. Una udugu kidogo na bibi harusi?
Dada yake kaolewa na mjombangu.
Unaona mambo haya? Hebu tuambie hizi party huku huwa zinakuwa kuwaje?
Tunafurahia sana kwa yeye kutoka Tanzania kuja kuoa kwetu, na sisi tunamkaribisha na mikono miwili. Na wengine pia waje, tuna wengi wako nyumbani na tunawataka wanaume wote tunawakaribisha wafike hapa.
Jamani, mtatumalizia. Anti tuongee pia kidogo, tuongee. Salamu alaikum.
Okay. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari gani?
Safi za kwako.
Nzuri sana.
Hebu tuambie shughuli yako ya upambaji iliendaje kwa wageni ambao wamekuja hapa siku ya leo?
Wallahi ni furaha yani mtoto wetu ni furaha kubwa sana. Lakini sisi watu wa Mombasa ni watu wa staarabu. Kwa hivyo hatutokubali tu mwende na mke wetu hivi hivi, na sisi pia tutaja kuchukua kwa chombo.
Mambo, yani tunaahidiwa kabisa kwamba haiwezekani kwamba AliKiba aje achukue mke huku alafu kwamba kusiwe na Mombasa kuja kuoa Tanzania. Mambo ndio kama hayo, wageni wanazidi kumiminika hapa katika kapeti hii ya kijani kupitia channel ya sinema zetu. Ndio hao wanapita namna hiyo, hao ndio wanawake wa Kimombasa kama jinsi ambavyo unawaona wamejifunika sura zao. Mambo ni mazuri japokuwa pati ni ya wanawake, lakini mwanamke stara, mwanamke kujiheshimu, mwanamke kujitunza, na ndio maana AliKiba akatoka Tanzania na kuweza kuja kuoa Mombasa. Natumaini kwamba kuna vitu vingi ambavyo vilimfanya yeye na kushawishika kuweza kuja kuoa Mombasa, kama mwenyewe ambavyo alizungumza kwamba moyo unaweza ukahisi kwamba uko hapa lakini kumbe uko sehemu nyingine. Macho unaweza ukahisi kwamba yanaona hapa lakini kumbe macho halisi yanaona sehemu nyingine. Wageni ndio hawa. Salamu alaikum.
Waalaikum salam wabarakatuh.
Habari ya kwako?
Salama sana.
Hebu tuambie maandalizi yako yalikuwaje mpaka kufikia siku hii ya leo?
Kama ndugu yake bibi harusi, maandalizi yalikuwa ya shamra shamra na ya kukata na shoka, na tumefurahi leo hii ya kuwa mmetoka kutoka Tanzania, mmefika hapa kumwoa dada yetu Amina, na alhamdulillah tunatakia ndoa ya kheri na salama.
Umependeza sana.
Asante.
Mashallah.
Shukran.
Hebu tuone kidogo jivazi lako. Namna hii. Mtoto wamependeza jamani. Mnaona yani haya ndiyo mambo ambayo yanaendelea hapa katika kapeti hili la kijani. Wow! Nyota, nyota. Mambo mzima.
Poa, nashukuru.
Aisee, sijui nikukaribishe, sijui unikaribishe mimi.
Tukaribishane.
Tukaribishane. Karibu katika kapeti ya kijani ya sinema zetu channel namba 103.
Asante sana.
Haya, nawe nikaribishe Mombasa.
Karibu sana nyumbani.
Asante sana. Hebu niambie ulipokeaje taarifa ya KingKiba kuoa katika mji wako wa Mombasa?
Ni jambo zuri sana, nilifurahia kwa sababu najua Mombasa tuna mabinti warembo. Si unajua tena.
Kama wewe.
Asante na wewe pia.
Asante.
Nimefurahi sana. It's a good thing AliKiba amefungua mlango, kwa hivyo watu wengine wa feel free kuja. Sisi pia tukiona tumependa huko kwenu tutakuja.
Wow. Kazi ni kwenu, kazi ni kwenu. Hebu tuambie maisha ya kisanii na masuala ya ndoa, maana nimeambiwa hivi vitu unavifahamu kwa namna moja ama nyingine. Hivi vitu vinakuwa vimekaaje?
Vimekaa sawa kwa sababu msanii ni mwanadamu kama wa kawaida, kwa hivyo kuoa ama kuolewa ni jambo la heri na kila mwanadamu anafaa alitimize. Kwa hivyo katika usanii it's just a normal thing, ni ujiheshimu na umheshimu mwenzako, hilo ndo la muhimu.
Okay.
Yeah.
Na unamfahamu vizuri Amina?
Namfahamu, tulisoma, I think mimi nikisoma Aga Khan, yeye alikuwa Star of the Sea, so tulikuwa tukipishana stage kupanda matatu. Yeah, kuchukua daladala, mnaita daladala.
Daladala, Tanzania tunaita daladala. Okay. Na labda kwa hapa Mombasa, tuseme mila na desturi na utaratibu wa mabinti wa Kimombasa, ili wengine ambao wanaangalia, ambao wamevutiwa kama KingKiba na wanatamani kuja kuoa Mombasa. Maana watu wameruhusiwa hapa na wewe pia umeruhusu, si ndivyo? Wajue kwamba mabinti wa Kimombasa ni mabinti wa aina gani, ni mabinti ambao wanapenda vitu gani, ili na wao pia waweze kuja kuoa Mombasa.
Sisi tunapenda tu upendo, kujaliwa. Wajua mwanamke anapenda, mnasema kupetipeti.
Kupetipeti.
Ndio, tunapenda kupetipeti. So ukitujali, ukitupenda, that's all.
Ni hivyo tu. Kwa hiyo kazi ni kwenu jamani, wakina kaka wa Kitanzania. Sisemi wakina baba kwa sababu wakina baba tayari mna familia zenu. Wakina kaka wa Kitanzania, milango i wazi huku Mombasa. Warembo ndo kama hawa, kama huyu dada anafahamika vizuri sana. Umependeza sana mashallah.
Asante.
Hebu tuone jivazi lako kidogo. Ehe. Yeah. Kama jinsi ambavyo unaona amependeza sana kwa kweli. Basi mimi nikukaribishe, maana ndani huko taarabu inamwagika huko.
Asante.
Mambo mazuri yanamwagika huko ndani.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Basi mambo yanazidi kuwa mazuri katika kapeti langu hili la kijani, kwa hisani kubwa ya Azam TV ndio ambao wametuwezesha sisi kuweza kufika hapa. Twanga Photo.
Twanga Photo.
Haya, huyu ni mpiga picha kama jinsi ambavyo unamuona tayari ameshikilia kamera yake tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kupiga picha. Wageni ndio hao wanapita wanasalimia nani nani. Mambo?
Poa sana, nashukuru.
Hebu tuambie wewe, shughuli yako kubwa haswa hapa siku ya leo ni ipi?
Kwa majina naitwa Marge Masaba na kazi yangu ni ya kupiga picha na kwa kampuni ya Marge Photography, na shughuli yangu ya leo ni kupiga picha ya harusi iliyo, it's mzuri sana, yapendeza, decoration mzuri, na pia ningependelea kwa saa zile nafanya kazi yangu niweze kupiga zile candid pictures, ndio ili bibi harusi na bwana harusi wakiangalia hizi picha baada ya sherehe watakumbuka, watacheka, watajua nani alikuja kwa support siku hii nzuri. Na pia yani basically ningependelea kuwapatia memories.
Memory nzuri, kwa sababu leo ni siku ya kipekee.
Memory nzuri. Leo ni siku ya kipekee na wa wish a happy marriage.
Okay, hayo ni maneno ya kutoka kwa mwanadada huyu photographer, mpiga picha mashuhuri hapa Mombasa. Uongo kweli?
Kweli.
Anasema kwamba yeye anataka kuwapatia kumbukumbu nzuri. Basi mimi nikukaribishe uendelee na majukumu yako, na mimi pia naendelea na majukumu yangu hapa. Karibu sana Azam TV.
Kila laheri.
Aya, mambo ndio kama namna hiyo yanaendelea hapa katika kapeti hili la kijani. Sinema zetu hakika ni za kwetu. Channel namba 103. Mama, salamu alaikum.
Waalaikum salamu.
Habari ya kwako? Sogea kwa huku tuzungumze vizuri. Maana umependeza.
Asante.
Yaani leo umependeza sana.
Asante.
Hebu muangalieni huyu mama alivyopendeza. Yaani hapo unaweza ukasema kwamba ni binti wa miaka kadhaa hivi. 22, 21.
Asante.
Tuambie, mlipokeaje harusi hii ya AliKiba?
Alhamdulillah, twashukuru Mungu watu wa Mombasa, AliKiba kuja kutolea mtoto wetu Amina Khelef. Tumeshukuru, tumefurahi. Harusi ni nzuri, imependeza, watu wamependeza. Twamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kule kwetu tunasemaga pambe tu.
Sisi tunasema tunajiashua, tunajiachia.
Mnajiachia. Basi sisi kule kwetu ni pambe tu.
Mambo ndo haya.
Sijui huku Mombasa unafahamika kama mama nani?
Mimi kwa jina langu maarufu naitwa Fatma Mapapa.
Fatma Mapapa.
Ndiyo.
Ehe, shughuli yako kubwa nini huku Mombasa unayojishughulisha nayo?
Mimi ni housewife. Niko nyumbani naangalia mzee na watoto.
Safi kabisa. Yaani hapo sasa ndipo unapojua ya mwanamke nini maana ya mama. Basi mimi nikukaribishe tuendelee na taarabu mondani. Karibu sana.
Asante sana.
Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jambo.
Hatujambo.
Karibuni Mombasa na nyinyi.
Asante sana, nyinyi ni wakarimu, tangu tumefika tunajisikia raha. Sijui unafahamika kama mama nani?
Mimi nafahamika kama Mama Farida, najulikana kama Farida Toli. Nene.
Na kweli Farida Toli ukiangalia, maana hapa tena nimevaa heels, sijui ningekuwa nimevaa viatu vifupi ingekuwaje.
Kabisa kabisa, ni kimo kilichobarikiwa hichi.
Umependeza sana.
Asante, shukrani.
Siku hii ya leo umekuja mahususi kwa ajili ya kitu gani hasa ambacho uliwaza unaweza ukakiona humu ndani, ama kitu gani kikubwa ambacho kimekuvuta mpaka ukaja?
Kwa hakika mimi ni mpenda harusi, penda masherehe, na huyu msichana anaolewa mama yake ni rafiki yangu. Na sikuweza kukosa, ingawa nilikuwa na kazi nyingi, lakini nikasema juu ya kazi zote hiki ni kitu cha furaha, lazima tuje tusherekee pamoja.
Na ndipo hapo sisi kule kwetu tunasemaga kwamba ushoga kazi.
Kazi mamangu.
Basi mimi nikukaribishe tuendelee na shughuli. Karibu sana. Mama huyo ndo anaitwa Tol, kama jinsi ambavyo unamuona jivazi lake linamwagika namna hiyo. Hello. Hii, pita kwa hapa, pita kwa hapa tuzungumze. Mambo?
Poa.
Mzima?
Ah, kabisa.
Akicheka ana dimples. Mambo? Na huyu pia ana dimples.
Poa. Thank you.
Unafahamika kama nani?
Hairunisa.
Nani?
Hairunisa.
Hairinisa. Na wewe?
Anaitwa Sabrina.
Sabrina. Sabrina, hebu tuambie unamfahamu vipi bibi harusi wetu?
Tulikuwa tuna kamta moja kitambo, long time ago. Sasa nyumbani wakaleta kadi. We are family friends actually. Sasa ndo tumekuja.
Unakumbuka mchezo gani labda mlikuwa mkicheza na Amina?
Cheza kode, tukicheza kati. Ni msichana mtu mpoa kabisa.
Yuko poa sana.
Kabisa.
Unamfahamu vipi bwana harusi?
Music. I think I love his music so much.
Music.
I can actually listen to his music all the time.
Hicho tu. Unajua hata kidogo nyimbo yake moja mbili.
Probably Seduce Me.
Seduce Me, tupe kidogo, tupe kidogo Seduce Me.
Yeah. Seduce me, oh dada. Seduce me, oh what the hell.
Oh, weo.
Yeah. I hope they're gonna keep it tonight.
Hawa ndio. Yeah, wataweka lazima. Kwa hiyo umejipanga vipi kwa ajili ya kujiachia humu ndani?
Wacha usiku uongee wenyewe cause I don't know how I'm gonna feel myself when I see him.
Acha usiku uongee wenyewe. Na ndio maana wanasema kwamba Mombasa mchana ni ndogo, usiku
Watu wanalala.
usiku ni watalala.
Watalala.
Lakini kwa usemi ambao sisi tunaujua, Mombasa ni ndogo mchana, usiku ni kubwa.
Kabisa, kabisa.
Okay, karibuni sana, karibuni. Nazidi kupokea wageni katika kapeti langu hili la kijani. Watu maarufu ndo kama hawa wanazidi kumiminika. Mambo?
Poa sana.
Unafahamika kama nani? Waambie Watanzania wakujue.
Najulikana kama Elizabeth Sonia Michael, labda Lulu Michael wenu wa Kenya.
Lulu! Yaani majina yameendana kabisa, na hata ukiangalia muonekano vile vile unataka kuendana.
Tunafanana.
Ehe, hebu niambie Lulu, shughuli zako haswa nini hapa?
Mi huko Mombasa ni msanii ambaye ndio naanza na pia ni model and I do other things. I have like my own cloth line business. I do sell clothes.
Okay. Karibu sana kwenye harusi. Wewe ni modo, hebu tupe kidogo katuweke hapo wakati unaelekea ndani. Asante. Hayo ndiyo mambo ya kwenye kapeti hili la sinema zetu. Hapa tena nimekutana na mrembo mwingine. Mashallah, umependeza dada.
Asante dada, asante.
Karibu. Unajisikiaje AliKiba kuja kuoa Mombasa?
Najisikia furaha.
Unajisikia furaha tu hivyo tu? Unafahamika kama nani?
Naitwa Raya.
Raya. Raya, hebu tuambie vazi lako nani ambaye amekudisainia ama ni wewe mwenyewe?
Yeah.
Wewe mwenyewe.
Ndio.
Hebu tuambie kwa nini wanawake wa Kimombasa wanapenda sana kujipamba muda wote?
Yeah, to change. Tuonekaniwe vingine.
Hivyo tu. Kwa unataka kutuambia wifi yetu muda wote pia atakuwa anang'ara kama nyinyi?
Ndio. Ndio.
Hey, hayo ndio.
Nimekuja kuchukua kitu cha kisawasawa kutoka Mombasa. Kwa hivyo wasiwasi.
Hebu rudia tena hapo.
Mumekuja kuchukua kitu cha kisawasawa kutoka Mombasa, msiwe na wasiwasi. Atakuwa akijirembua na kujipodoa. Ndio.
Maneno hayo kutoka kwa wadada wa Kimombasa, wanakuambia kwamba wifi yetu atakuwa ng'ari ng'ari muda wote, muda wote atakuwa akionekana vyema. Basi dada, mimi nikukaribishe, taarabu inamwagika huko. Mambo mazuri yanazidi kuendelea humo ndani. Ninachotaka tu kukwambia ni kwamba kama ndo kwanza umewasha TV yako, tuko moja kwa moja nazungumzia mubashara kutoka Mombasa ambako kaka yetu AliKiba ameweza kuchukua jiko huku nchini Mombasa. Na mambo ni mazuri kama jinsi ambavyo unaendelea kuona, wageni wanazidi kumiminika katika ukumbi huu wa Jubilee ndani ya Mombasa, ambapo siku hii ya leo AliKiba ameweza kutengeneza historia mpya katika maisha yake ya kuitwa mume. Si jambo dogo.
Ni jambo kubwa sana. Halo. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam, jambo.
Si jambo za kwako?
Nzuri, sijui wewe tu.
Karibu sana.
Asante.
Wageni ndio hao. Mashallah, mashallah, umependeza sana, tuzungumze kidogo. Umependeza.
Asante.
Unafahamika kama nani?
Anisa.
Anisa. Anisa, makeup yako umefanya wapi? Umependeza sana.
Kwa msichana ambaye anaitwa Nuzla, hakai sehemu iliyoko mbali, hapa hapa sehemu ambayo inaitwa Guraya.
Unaweza kumzungumzia bibi harusi kidogo?
Not much, but she's a wonderful girl.
Okay. Kwa hiyo unataka kusema kwamba kaka yetu amepata the best wife.
Hajapotea.
Hajapotea.
Amepata. Na amepatwa.
Amepata. Na amepatwa.
Kabisa.
Mambo ni moto nyumbani kwao.
Mambo ni moto, tunamwombea heri na baraka. Unajua baada ya harusi kisha kila mmoja ataelekea kwake. Lakini ndoa
Iko pale pale.
Mungu awape masikizano na waweze kuchukuliana. Na unajua unapomwamini mwenzako si lazima mwenzako ajieleze. Akisema tu wewe umemfahamu.
Sawa kabisa.
Asante mpenzi.
Asante, umependeza sana. Karibu mno, na mimi nimeshakaribia Mombasa. Ehe. Aisee, mambo cheki ndani mambo yanavyoendelea huko. Ni shughuli za hapa na pale. Salamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Nashukuru sana mama yangu, kwanza umependeza mashallah.
Thank you. Asante mwanangu.
Embu tuambie wewe kama mzazi umejisikiaje kijana mashuhuri maarufu mfalme King Kiba kuja kuoa katika mji wenu huu wa Mombasa?
Wallahi ni furaha isiyo kifani. Hii inaleta udugu kwanza wa nchi mbili. Sasa na sisi tutakuwa kuna mwelekeo wa Tanzania. Twenda tukamtembelee mkwe wetu. Na yeye mkwe wetu yuko huru sasa kuingia Kenya. Si lazima aje kuimba tu. Anakuja kuwa mkwe wa mama zake, atakuja kuwa mkwe wa shemegi zake, ndugu zake na baba zake.
Safi, hayo ni maneno. Sijui unafahamika kama nani hapa katika mji huu wa Mombasa?
Mimi ni Peace Ambassador ndani ya Mombasa County. Ni Peace Ambassador under National Cohesion and Integration Commission. Alafu mimi ni chairlady wa maendeleo ya wanawake, area ambayo bibi harusi anatoka. Bibi harusi ni mtoto tumemlea wenyewe. Twaishi nyumba ya pili.
Umeona mambo hayo, tuko na mtu mzito. Yaani ninaweza nikasema kwamba huyu ni mama wa bibi harusi.
Ni mamake bibi harusi.
Hebu tuelezee kwa ufupi bibi harusi yupoje wa Tanzania na watu wengine ambao wanaangalia sasa hivi, wapenzi wa King Kiba wajue kwamba mke wa King Kiba ni mwanamke wa aina gani.
Ni mwanamke aliyefundishwa dini, ni mwanamke anayejua kupika, ni mwanamke anayejua kuenzi mume, ni mwanamke atakayekuwa chini ya nyayo ya mume wake pamoja na wazazi na ndugu za mume zake.
Asante. Naomba nisiwe na la ziada kuongezea hapo. Mama, nikukaribishe, taarabu inamwagika ndani humo. Karibu sana. Mambo ndiyo kama hayo yanazidi kuendelea vizuri. Anayekuja na hizo shamra shamra ambazo unazisikia ni mama wa bibi harusi. Na hizo kelele zote ambazo unazisikia kutoka nje zinamsindikiza mama wa bibi harusi, mzaa chema, ambaye ametufanya siku hii ya leo tuweze kuwepo katika kaunti hii ya Mombasa. Mama, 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 karibu. Karibu, salamu alaikum.
Salam.
Tusimame hapa kidogo mama, tuzungumze.
I love you.
Mama anasalimiana kidogo. Habari ya kwako mama?
Nzuri.
Wanachumu. Asante. Mama, hembu tuambie kwanza unajisikiaje?
Na
Waambia nini watazamaji wa Azam TV sasa hivi na channel ya sinema zetu ambao wanatuangalia moja kwa moja kutoka hapa Mombasa?
tunashukuru Mwenyezi Mungu, watazamaji wa Azam TV na wananchi wote, tuna furaha kubwa sana. Na hii mambo yote yamepangwa na Mwenyezi Mungu, si binadamu. Mwenyezi Mungu ndo alopanga. Mwenyezi Mungu akipanga hakuna litakalopanguka. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumshukuru Mwenyezi. Amina ni mtoto wako wangapi?
Watano
Watano. Kati ya wangapi?
kati ya wanne, yeye ni watano.
Yeye ni watano. Kwa hiyo yeye ndo kitinda mimba.
Wa mwisho. Sina mtoto tena mwingine.
Kwa hiyo wote wameondoka sasa, mama unabaki peke yako nyumbani.
Sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashapanga. Niko na wajukuu.
Uko na wajukuu sasa. Jamani, Jamani mama, unaanza maisha mapya tena sasa na mume wako.
Kabisa kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Haya. Asante sana mama, nikukaribishe ndani maana humo ndani wanakusubiri sana kwa hamu. Mama amependeza sana. Maneno ndio hayo unayasikia.
Kama uko sawa?
Yanamsindikiza mama mzaa chema wa bibi harusi Amina, ama naweza nikasema kwamba mkwe rasmi wa King Kiba. Mambo ndio yanazidi kuwa mazuri katika eneo hili la ukumbi ambapo siku hii ya leo inafanyika sherehe ya upande wa kikeni. Ambapo hapa ndipo ambapo unaweza ukapata taarifa zote kuhusiana na shughuli hii, lakini ndipo ambapo unaweza ukawaona ndugu wa bibi harusi, ndipo ambapo utaweza kuwaona marafiki wa bibi harusi na watatueleza vingi kuhusiana na Mombasa, lakini pia tutaweza kujua kuhusiana na bibi harusi. Tuko vizuri, ulinzi ni wa kutosha, na moja kwa moja unatupata kupitia sinema zetu channel namba 103. Pande la mtu hili hapa. Mambo, unafahamika kama nani?
Mambo poa kabisa. Nafahamika kama Bonge.
Bonge, Bonge, hebu tuambie shughuli yako haswa hapa, wewe ni nani?
Ni security. Ni security hapa ndani ya Mombasa County.
Kwa hiyo unanihakikishia ulinzi wangu hapa?
Usio na wasiwasi, hata bila shaka wewe uko salama hapa mpaka hapo tutapoondoka.
Okay. Na labda hali ipoje huko nje, maana mimi sijatoka huko nje muda mrefu.
Huko nje tumefanya salama, upande wa traffic huko, upande wa security wa vioo, kila kitu kiko sawa yani. Hapa ni Mombasa 001, amani tele.
Mambo ndio kama hivyo. Pande la mtu ili hapa, nikisogea karibu yake nafikiri unaweza ukaona hali ipoje.
Ndio huyo
Kwa hiyo ina maana kwamba usalama ni wa kutosha.
kabisa.
Kupitia channel ya sinema zetu, channel namba 103, mambo mazuri kabisa kutoka Mombasa. Kwa kipindi chote hiki uko na mimi hapa Berniki Kimiro kukuletea matukio ya hapa na pale. Nipo na mtu ambaye ameweza kusababisha usiku huu wa leo tutaweza kusikia nyimbo tofauti tofauti, burudani ambayo itakuwa ikimwagika humu ndani, na utaendelea kuipata moja kwa moja kupitia channel yako ya sinema zetu. Habari?
Nzuri dada, how are you?
Niko vizuri, namshukuru Mungu.
Yes. Jina langu nashukuru, ndo mambo yetu.
Umependeza lakini japo simple simple.
Kawaida kazi zetu hivi inaturuhusu saa ingine kuvaa kama hivi.
Hebu niambie nini haswa ambacho kimekufanya siku ya leo umeweza kufika hapa, maana hii sherehe ni ya kina mama.
Kazi yetu sisi ni kuhakikisha watu wanapata burudani ya hali ya juu, na sisi alhamdulillah tunashukuru Mungu tuna uwezo wa kufanya hivyo. Leo ni siku ambayo tumeambiwa ni siku muhimu hasa kwa AliKiba na Amina. Hata kuna vyombo vipya tumeanza kuvifungua leo kwa sababu AliKiba tu.
Ala. Hebu tuambie labda tutasikia midundo ya aina gani hapa?
Midundo iliyoko hapa leo, sisi ni watu wa Coast, wana pwani. Kwa hivyo kuna taarabu mbalimbali, kuna ngoma za Kenya, za Tanzania haswa malokal, Rwanda, Uganda, huku kote Zanzibar, Pwani, Mombasa, zote tumejikusanya vyema yani.
Wanapwani. Na za kabila la bibi harusi tutazisikia?
Kabisa. Kabila lake pia tuna nyimbo special za harusi ambazo watu wengine haswa kutoka Tanzania na nchi zingine hawajawahi kuzisikia.
Mambo hayo nafikiri umepata taswira kamili. Basi mimi nikuache uendelee na majukumu wakati huo, na mimi hapa naendelea na majukumu yangu kuendelea kuzungumza na wageni. Karibu sana. Karibu sana. Nafikiri umeweza kupata kujua kwamba ni vitu gani ambavyo vinaendelea kutokea katika ukumbi huu. Warembo ndo kama hao, wakina mama wamependeza kwa ajili ya kuja kumsindikiza mtoto wao, maana siku hii ya leo tayari anawaaga, yani ameshawaaga nyumbani. Sogea hapa dada, umependeza. Simama kwa hapa. Anti pita kwa hapa. Ehe, dada simama kwa hapo tuzungumze. Mashallah, kwanza mmependeza sana. Yaani mmependeza mno hadi najikuta kama vile nakosa cha kuongea. Asante sana. Sijui unafahamika kama nani?
Mimi kama Nasim Saido.
Nasim Saido. Na wewe unaitwaje?
Zaina Joho.
Zeina Joho. Asante.
Rahima.
Rahima. Hapa nipo na watoto wa gavana wa hapa Mombasa, namzungumzia Hussein Joho. Kwa hiyo hapa naweza nikajiachia ninavyoweza.
Kabisa.
Hebu tuambieni, ukiwa kama mtoto wa kiongozi wa eneo hili na mna urafiki mkubwa na AliKiba, mambo haya yalikuwa kuwaje? Maana kama vile connection ilianzia huku.
Mambo ya connection si hatujui. Lakini tumefurahia.
Mmefurahia.
Tumefurahia kila kitu. Twashukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu mipango ya Mungu. Kama alivyosema yeye leo, roho ilipenda. So pia sisi tuamkaribisha, tuzidi kupendana na tuangalilie pia msichana wetu.
Awaangalilie msichana wenu. Lakini yeye AliKiba si kama ndugu yenu.
Ndio, si wajua ndugu pia na dada ni sawa sawa.
Kwa hiyo mambo yamechanganyika.
Mambo yamechanganyika huku na kule.
Okay.
Kwa hivyo ni jambo la kawaida.
Okay, labda tuzungumzie shughuli za baba na maisha yako. Je, kuna chochote ambacho kinaingiliana hapo?
Ni yule si babangu, ni kakangu mkubwa.
Shughuli zako na kaka vinaingiliana vipi?
Hiyo ni personal life, siwezi eleza kwa media.
Lakini mambo yako sawa sawa.
Tuko sawa kabisa.
Unamzungumziaje AliKiba?
Tumefurahi amekuja kwetu na tumempokea na tunamkaribisha. Atuangalie dada yetu Amina kwa vizuri, waishi na maisha mazuri. Okay, that's all.
Umependeza sana kwa mara nyingine. Karibu ndani, mambo yanazidi kuwa mazuri humo ndani. Karibu sana. Hii hapa ni Sinema Zetu channel namba 103. Kama kawaida, kama jinsi ambavyo tulikwambia kwamba tutakuletea mubashara moja kwa moja kutoka Mombasa ambapo imefanyika ndoa ya AliKiba. Karibu dada. Karibu wageni ndo kama hawa. Hawa ndo mabinti wa Kimombasa. Jamani, macho yenu yanaona huko. Mambo, unafahamika kama nani?
Poa. Moza ama Kalpiruhi.
Moza. Moza, hebu tuambie huku Mombasa baada ya kujulikana kwamba Amina anaolewa na AliKiba, stories zilikuwaje?
Two men of stories.
Hebu tupe moja wapo.
Like ana bahati ama just yani mengi, unajua mengi sana.
Lakini wewe binafsi ulilipokeaje hili?
Vizuri.
Na ulilizungumzaje kwa watu?
Nilikuwa na furaha kwa sababu she was among of the girls ambao wamebahatika kuolewa na yeye.
Na wewe pia unatamani kuolewa Tanzania?
No. I'm from Tanzania hata hivyo.
Ah, wewe uko Tanzania lakini unaishi huku. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe ni wa huku. Tanzania vipi?
Safi.
Umependeza sana.
Asante.
Umependeza sana. Karibu sana ndani ambako ndo shughuli nzima inafanyika ya Amina.
Thank you.
Okay, mashallah, wageni wanazidi kumiminika katika ukumbi huu, na usishangae kuona kwamba ni akina dada, ni akina mama tu ambao wanapita hapa. Shughuli hii inafanywa na wanawake tu. Ni tofauti sana na shughuli ambazo tumezizoea kule kwetu kwamba shughuli za harusi tumekuwa tukiona wanawake na wanaume wamekuwa wakichanganyika, japokuwa zipo ambazo zinafanyika kwa mtindo huu, lakini nyingi ambazo sisi tumezizoea ni za namna hiyo. Lakini sio kwamba itaishia hapa. Harusi hii ya KingKiba itaendelea, itafanyika tena Dar es Salaam. Na pia kama wewe unatupata kupitia channel ya Sinema Zetu moja kwa moja kwa kupitia kingamuzi cha Azam TV, lakini pia unaweza ukatupata katika ukurasa wetu wa Instagram Sinema Zetu 103. Unatupata huko kwani tunaenda live, yani sisi kote tuko live, tuko mubashara. Mambo ya MC huko ndani anaendelea na mambo yake, na mimi nipo hapa kwenye carpet nikiendelea kukuletea mambo ambayo yanajiri hapa. Ukiangalia kuna warembo ambao wamesimama hapa na vikapu hivi kwa ajili ya kutoa zawadi kwa kila mgeni ambaye anaingia ndani hapa, anapatiwa zawadi hii. Sijui humu ndani kuna nini? Yani hii ni siri, unaambiwa siri ya mtungi aijuae kata. Utakapopewa hiki ndipo ambapo utaweza kujua kwamba humu ndani kuna nini. Najaribu kukisia lakini ni kama manukato. Nimepatia, nimekosea?
Umepata.
Haya ndio mambo ambayo yako hapa mlangoni. Hebu ngoja tufungue. Ngoja tufungue tuone kuna nini. Nimepatia. Kilichomo humu ndani ni manukato, na ndio maana tumekuambia kwamba hapa ni mambo ya kike. Hapa ni shughuli ambayo inawahusu akina dada na mwanamke ni kunukia. Mgeni mwingine ni huyo anakuja. Salamu alaykum.
Walaikum salam.
Habari za huko toka?
Twashukuru.
Umependeza.
Asante.
Umependeza sana. Na unanukia kama manukato ambayo yako hapa.
Umpende. Asante sana.
Kidogo.
Yeah.
Unafahamika kama nani?
Mimi naitwa Patricia Nzioka na nimekuja kwa harusi ya mwanangu. Nasema mwanangu sababu ankulia nikimuona na pia yuafanya kazi mahali ambapo nilikuwa kama boss.
Hebu tuambie wifi yetu Amina kazini yupoje?
Mumpata kama ndio nyinyi mumpata, mtupokonya mmepata. Mtoto nidhamu number 1 kazini mmefika. Haya, na natumaini mtamruhusu aendelee kufanya kazi huko.
Inshallah tunamuombea kwa mume wake, kwa sababu mume wake ni muelewa.
Amen.
Mmejisikiaje?
Kiasi.
Mmejisikiaje kupata mkwe kama KingKiba?
Na nyinyi mmejisikiaje kupata msichana kama wetu?
Tumejisikia raha. Tumejisikia raha na ndio maana tumefunga safari kuja mpaka huku. Sasa tunataka kujua kutoka kwenu.
Shukuru tumpata kijana ambaye kidogo ana nidhamu. Si kama wengine mbio mbio huku na huku, lakini mwenyewe antulia kivyake.
Asante sana. Basi mama, nikukaribishe ndani. Karibu sana. Wageni wanaendelea kufika katika ukumbi huu tayari kabisa ili kuweza ni kuruhusu sasa hata wewe mtazamaji utaweza kuona nini ambacho kinaendelea ndani. Lakini kwa kuwa bado wageni wanaendelea kumiminika hapa, si mbaya ukaendelea kuwaona jinsi gani wamependeza, lakini pia kuweza kujua mambo tofauti tofauti kuhusiana na huku Mombasa. Mombasa raha. Mombasa ukija utaki kuondoka. Mimi mwenyewe hapa najisi kama vile nisiondoke nibaki Mombasa. Mashallah, mashallah. Mama umependeza sana.
Kweli.
Sana.
Shukrani.
Yaani sana hadi nashindwa hata cha kuongea. Sogea hapa tuzungumze. Unafahamika kama nani?
Mimi anti yake bibi harusi.
Anti yake na bibi harusi.
Mjombake, mimi mke wake.
Umesikia mambo? Huyu ndo shangazi wa bibi harusi. Amefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba binti yake
ndio katika kupamba sasa, ndio tunakuja tufurahi. Ndio tusherehekee.
Tusherehekee kwamba amekuja kuhakikisha kwamba binti yake anafurahi pamoja na wakina mama wengine. Embu tuambie mama, binti yenu ni mtu wa aina gani? Tunahitaji kufahamu sana kuhusiana na hilo.
Wa vipi?
Yaani kitabia, muonekano.
Mashaallah, msichana mrembo, msichana mzuri, mwenye tabia number 1.
Huyu ni nyanya yake?
Mamangu mimi.
Mama yako ndo nyanya yake na bibi harusi huyu. Ngoja tuzungumze naye hapa. Ajui lugha hivyo hivyo kidogo kidogo tu. Salamu alaykum.
Alaikum.
Geuka hivi kidogo kidogo wakuone. Salamu alaykum.
Salamu alaykum. Alaikum salam.
Hebu tusalimie kidogo.
Assalamu alaikum. Kulli wassalamu alaikum.
Asante. Huyu ni nyanyake na bibi harusi, mama yake na shangazi hapa amekuja kuhudhuria shughuli hii ya binti yao mpendwa. Mnajisikiaje Amina anaondoka?
Furaha na raha.
Sio uchozi unatoka?
Hapana, furaha, furaha.
Haya, asante sana, mimi niwakaribishe ndani. Karibuni sana. Karibu sana. Haya, mambo ndio kama hayo, watu wazima kwa vijana, wamama wote wamemiminika hapa kwa lengo moja tu la kuweza kusherehekea siku hii nzuri ya kihistoria katika maisha ya Amina, lakini pia ni historia kubwa kwa AliKiba, lakini pia ni historia kubwa kwako wewe mtazamaji wa sinema zetu channel namba 103, kwani hapa ndipo pekee ambapo panakuletea mambo mazuri. Wageni ndo hao wanapita, wanapokea zawadi zao. Hii ni channel pekee ambayo inakufanya wewe unaweza kukutana na watu maarufu, wadada waliopendeza kama hawa. Salamu alaikum.
Welcome, salam. How are you?
Oh, safi. Pita kwa huku mami tuongee. Ehe, umependeza sana.
Thank you very much.
Sana. Unafahamika kama nani?
Oh, mimi ni kama rafiki wa bibi harusi. You know yeah, she's my friend.
Okay, ngoja. Mama, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na wewe je, unafahamika kama? Usiondoke bado hatujaongea.
Mimi ni Chairlady wa Kongowea, Mama Asma ni rafiki yangu, bibi harusi ni dadangu, na pia tumefurahikia na sherehe hii, ndio maana ukatuona tumefika hapa.
Hebu tuambie mambo gani ambayo tutaona ya tofauti katika ukumbi huu wa Jubilee siku ya leo?
Wallahi ni mpaka tuingie ndani ndo tutajua. Maana ndo tuanza kufika mlangoni, hata tuingie ndani ndo tutajua.
Safi sana. Karibu basi ndani tuendelee na shughuli. Ngoja tuzungumze nawe rafiki wa bibi harusi, utudokeze. Hebu tuambie bibi harusi wetu alikuwa anapenda michezo gani kipindi cha utotoni?
Oh, she used to love everything. Actually mimi sikumjua sana, but yani namjua hivi
Hivi ukubwani. Huku ukubwani anapendelea vitu gani?
She's very cheerful, she's very friendly, like she's outgoing with everyone, she's very friendly. Yani kila mtu yapenda kuongea naye.
Nafikiri umeweza kujua kuhusiana na bibi harusi wetu ni mtu wa namna hiyo kama ambavyo umeeleza. Mtu wa watu.
Yes.
Amemalizia kwa kusema hivyo, mtu wa watu. Karibu mama, umependeza sana. Umependeza sana. Unafahamika kama nani?
Kama mtoto wa Mama Farida.
Mtoto wa Mama Farida ndo huyu hapa. Farida, mtoto wa Mama Farida, hebu tuambie Amina anakuhusu vipi?
Ana ni family friend tu.
Maandalizi yalikuwaje mtaani huko?
Yalikuwa kwa mazuri.
Mtaani watu wanazungumzaje?
Wasema harusi ni nzuri, yaendelea vizuri. Na wamtakia kila la heri katika ndoa yake.
Ikipigwa tu nyimbo ya AliKiba watu wamkumbuka Amina.
Atamkungamina sana.
Basi karibu tuendelee na shughuli. Ngoja tuzungumze na mrembo mwingine. Umependeza sana, mashallah.
Sana, asante sana.
Unafahamika kama nani?
Nafahamika kama Timaya Maya.
Timaya Maya.
Yes.
Jina lako mbona kama vile
Nigeria, Kenya, Tanzania. Ndio mimi sasa.
Kwa hiyo wewe ni wa hapa hapa ama?
Mimi ni hapa hapa.
Ila umechanganyika kidogo.
Nimechanganyika kidogo tu.
Unamfahamu vipi AliKiba?
AliKiba namfahamu kama mwimbaji kwanza, na amekuwa na gavana wetu kwa muda mrefu. Kwa hivyo ni mtu ambaye tunamjua sana.
Sana. Mmejisikiaje kuoa katika mji wenu huu wa Mombasa?
Tumefurahi kwa sababu sasa unajua ndoa inafanya watu na kwa pamoja, ambako sasa AliKiba kawa Kenya, kwa hivyo tumekuwa yeah.
Tupe stori za mtaani kidogo, walikuwa wanasemaje wadada huko?
Hakuna story mtaani.
Hawajaongeongea.
Bado.
Ila wamefurahia.
Wamefurahia. Labda kuongea wataongea baada ya harusi. Huwezi kuongea kabla ya harusi, si ndio?
Ila yapo ya chini ya kapeti. Kaficha siri. Ameficha siri. Hiyo ndio Mombasa raha. Wenyeji wa mji huu wa Mombasa ni wakarimu sana, kama jinsi ambavyo unaona. Tunazungumza nao, wanaweza kutueleza vitu vingi ambavyo vinatokea huku Mombasa, lakini vinajiri huku Mombasa, na wenyeji wako vipi, bibi harusi yuko vipi, walipokeaje taarifa hizi, lakini pia je, wao kama wao wanamzungumzia vipi KingKiba ambaye ametufanya siku hii ya leo mimi pamoja na wewe tuweze kuonana hapo sebleni kwako ama popote ambako wewe upo ama katika kiganja chako kupitia simu yako ya mkononi na kuweza kujua kwamba ni yapi ambayo yanajiri katika harusi hii. Na pia unaweza ukatupata moja kwa moja kupitia katika ukurasa wetu wa Instagram Sinema Zetu 103, ndiko ambako pia unaweza ukapata story kibao kuhusiana na siku hii ya leo na yale ambayo yanatokea huku Mombasa. Lakini pia unatupata kupitia Azam App, lakini kubwa ni kwamba tunapatikana kutoka Sinema Zetu channel namba 103. Hii ndio Mombasa na mambo ni mazuri kama jinsi ambavyo unaona, mapambo ndio kama haya uliweza kuyaona yakiwa bado bado hayajakamilika, lakini kwa sasa nafikiri unapata picha halisi. Hello.
Hey, how are you?
Sogea kwa hapa. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Call Mariam.
Mariam. Mariam, Kiswahili kidogo kinapatikana hapa?
Ndio, kinapatikana.
Unawaambia nini watazamaji ambao wanakutazama saizi?
I can't say anything. I'm just happy for it. That's all.
Hivyo tu?
Yeah.
Amina nani yako?
It's just a friend. Guys, I'm sorry. Please, let me just go.
Subiri tuongee kidogo. Kidogo tu. Unaifahamu nyimbo gani ya AliKiba?
Chekecha, chekecha.
Chekecha chekecha. Na unajua kuchekecha?
Yeah, obviously. Why not?
Chekecha kidogo. Haya ndio mambo ambayo yanapatikana huku Mombasa. Umeweza kuona watu jinsi gani wanamfahamu vizuri AliKiba kwa sababu ni mtu wa karibu sana na gavana wa mji huu wa Mombasa. Mambo ndio kama namna hiyo, na wageni wanazidi kumiminika katika kapeti hili la kijani. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Umependeza sana.
Asante.
Mashallah.
Asante.
Kama jinsi ambavyo unaona hapo mama anachum na wageni ambao wameweza kufika siku hii ya leo, na ukiangalia mama hapo ni pesa tu zinaning'inia katika nguo yake. Huyo ni mama mkubwa wa bibi harusi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hawa ndio wageni wetu ambao wameweza kufika hapa siku hii ya leo. Kikubwa tu ni kwamba ninachotaka kukwambia ni kwamba KingKiba ama AliKiba yeye ni rafiki mkubwa sana wa gavana wa mji huu wa Mombasa, na watu wa Mombasa wameweza kumpokea vizuri kwa mikono miwili na kuamini kwamba kila kitu kitakuwa kiko sawa sawa. Na pia unatupata moja kwa moja kupitia Sinema Zetu channel namba 103, na tunaweza kukujuza yale yote ambayo yanaendelea hapa. Mama mkubwa, tuzungumze kidogo. Umeona mapesa hayo? Haya ndio mambo ya Mombasa. Shughuli ni watu na watu ndio sisi.
Shughuli ni watu na watu ndio sisi.
Huyu ndo mama mzazi wa bibi harusi.
Amina Khelef.
Amina Khelef.
Amina Khelef.
Umelipata jina hilo? Amina Asante.
Khelef.
Umeona? Hii ndo staili ya huku. Kule kwetu wana namna ambavyo waga wanatunza, lakini hii ni ya huku Mombasa. Yaani majina yapo ambao wameweza kumpatia mama, lakini nafikiri bado mizawadi mingine inaendelea.
Kabisa.
Safi.
Inaendelea.
Safi. Mama yuko hapa naye pia anazidi kupokea wageni wake kama mzazi, na mimi niko hapa vile vile nikiendelea kupokea wageni wangu. Karibu mama, tuendelee na kazi zetu. Mambo ndio kama hivyo tunayaona, mambo ni mazuri, shughuli imefana. Wanapita namna hiyo. Hao ndio wanawake wa Kimombasa. Hao ndio wanawake wa Kimombasa, wamependeza sana sana kama jinsi ambavyo unawaona. Mwanamke stara, mwanamke vazi zuri, mwanamke kunukia, na ndio maana hapa kuna manukato ambayo ni kama zawadi ambayo siku hii ya leo kwa kupitia harusi hii ya Amina basi wote tutaweza kunukia sare sare. Kupitia channel ya sinema zetu, channel namba 103, unatupata moja kwa moja kutoka Mombasa nikikuletea yale ambayo yamejiri huku. Warembo ndo kama hao wanaingia, wamependeza sana sana. Karibuni, karibuni tuzungumze. Karibu tuzungumze. Karibuni sana. Warembo ndo kama hawa wamependeza mno, mashallah. Tunasema hivyo. Shughuli ni nzuri, shughuli inafana. Muda si mrefu nitaenda kukuacha, utaenda kuona mambo ambayo yanaendelea katika ukumbi huu wa Jubilee. Dada, tuzungumze kidogo. Wadada wa Kimombasa wanaogopa kuzungumza, lakini ndio hivyo, ndo wake zetu, tutafanyaje? Ndo wake zetu, unajua mwanamke kidogo uwe na kaibu. Mama, tuzungumze kidogo. Ehe, njoo hapa. Simama hapa. Anaweka sawa sawa. Wanawake tunapendana. Dada nawe njoo hapa tuzungumze. Kakimbia.
Yule mbona yule pale yule huyo mbona.
Asalamu alaykum. Nitazungumza naye. Nitazungumza naye. Ngoja tuzungumze na wewe. Asalamu alaykum.
Waalaikum salamu.
Habari za huko utokako?
Au huko nitokako salama tu
Unafahamika kama nani?
kama Mama Rama.
Mama Rama. Mama Rama, hebu tuambie shughuli huko mlianza kuipanga vipi mpaka siku ya leo tumeweza kukutana hapa?
Hii shughuli tangu ilivyoanza kupangwa, lakini ndio kwa nilivyotafutwa mimi kama nina wiki mbili na nusu ndipo na mimi nikatokea kwenye hii shughuli. Huwa nikatafutwa, huwa mimi ni kungwi wa bibi harusi.
Huyu ndo nilikuwa nikimtaka muda wote, nilikopo najiuliza atapita saa ngapi hapa tuweze kuzungumza naye.
Sawa.
Ehe, embu tuambie bibi harusi wetu, mke wetu atakuwa ni mke wa namna gani kutokana na mafunzo mazito aliyopata kutoka kwako?
Atakuwa ni mke wa kisawa sawa. Mama Rama amempika, ameiva sawa sawa kabisa.
Ehe, kwa hiyo mambo ni sawa sawa.
Mambo ni poa tu.
Kwetu kule tunasema pambe tu. Huku sijui mna usemi gani?
Mimi ni mtu wa huko pia.
Aha.
Mimi mtu wa Muheza, Rusanga kwa Butu. Ndio nikozaliwa, lakini naishi huku kwa kazi yangu hii ya kutengeza mabibi harusi, mabwana harusi.
Umeona mambo hayo? Kwa hiyo ina maana kwamba wifi yetu ana vionjo vya nyumbani, ana vionjo vya Kimombasa.
Za Kimombasa.
Kwa hiyo kazi ni kwa kaka tu. Na sisi mawifi tujue tutaishi naye vipi.
Sawa. Na nyinyi mtaishi naye kwa usalama kwa sababu amepata nyanya wa kisawa sawa ambaye amemtia skuli. Kwa
Somo yake oye, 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 mwari wetu oye.
oye, oye, watu oye.
Huyo ndio somo wa bibi harusi.
Huyo ndio somo wa bibi harusi wetu Bi Amina mke wa AliKiba. Mashallah, Mwenyezi Mungu awape masikizano, waelewane na mumewe. Ya Rabbi, nashukuru alhamdulillah, Mwari wangu.
Alhamdulillah, tunashukuru sana. Basi mimi nikukaribishe Somo, tuendelee na shughuli yetu kama jinsi ambavyo imepangwa.
Asante, asante.
Asante. Basi nafikiri umeweza kupata machache kutoka kwa Somo wa bibi harusi ama kungwi wa bibi harusi. Huyo ndo ambaye ameweza kututengenezea wifi yetu ama bibi harusi wetu ama mke halali wa AliKiba. Mafunzo yametoka Tanzania, mafunzo yametoka Mombasa, kwa hiyo ina maana kwamba hatujapotea. Mambo ni mazuri kabisa kutoka hapa ukumbi wa Jubilee. Ukiangalia sasa hivi unaweza kumuona MC wa shughuli hii kwa siku hii ya leo, ambapo shughuli hii ikihamia ndani, yeye ndiye ambaye ataweza kutufanya kwamba sisi tuweze kujua kwamba kitu gani ambacho kinaendelea na kutujuza machache ambayo yatafanyika humu ndani. Habari yako MC?
Nzuri sana dada mrembo.
Nimesoma hapa MC Saada.
Ndio mimi na mwingine photocopy.
Hebu tuambie mashughuli ya Mombasa huwa yanakaaje?
Mashughuli ya Mombasa ndio kama unavyotuona watoto wa kike tumerembeka, piko mikononi, magauni mazito mazito, nyele tumechafuliwa, ndio mambo ya kimjini haya eh.
Pambe tu.
Ah, pambe tu mwenzangu.
Hebu tupe ratiba kidogo, taratibu utakuwaje humu ndani?
Utaratibu ni kwamba wasaa hii tumechelewa kidogo, lakini kwa sababu ya swala, lakini wageni wanaendelea kufika hapa. Wageni wakishaenda kuja tutaendelea kudansi pale, alafu mwendo kama wa saa 2:30 ama saa 3 hivi tutawaandalia wageni wetu mapochopocho. Mapochopocho, mambo ya kipwani. Tuna ratiba ya vyakula kama 27 hivi ikiwa sijakosea. Kwa hivyo tuna maandalizi kabambe kabambe ya harusi hii ya Kiba na mtoto wetu Amina Khelef, mtoto ambaye ni amesoma Star of the Sea by the way. Ndio maana unaona nyota inang'aa. Mtoto Star of the Sea na mambo yake kistar star.
Mambo yake yako juu.
Mambo yake yako juu. Ngoma yake ya maji ya shark. Anaoga maji ya shark mtoto huyu.
Basi mimi nisikuchoshe sana, moja kwa moja na kukabidhi kwa MC aweze kukwambia mawili matatu kuhusiana na shughuli hii ama shughuli za Kimombasa huwa zinaendeshwa namna gani.
Asante sana, asante sana dadangu mrembo. Ni kwamba tunaendelea, wageni wanaendelea kuingia katika ukumbi huu wa Diamond Jubilee, na tutakuwa na sherehe ya kupamba, na sana sana huwa ni wanawake ndio wanakuwa katika sherehe hii. Tutakuwa na kucheza, tutakuwa na kucheza, tutakuwa na kutuzana. Nafikiri mmemwona mama harusi vile alivyojaa noti, Hela zimemjaa kifuani. Tutakuwa na kutuzana, tutakuwa na kucheza. Hayo ndio mambo ambayo yataendelea hapa. Haya ndio mambo ambayo yataendelea hapa. Okay, haya. Haya, tayari nimeshakabidhiwa na Azam TV. Tuko na live coverage na Azam TV, tunaonekana East Africa yote. Tunaonekana East Africa yote. Kwa hivyo watoto wa kike mkitembea mtembee na madaha. Jueni mnachukuliwa na Azam TV. Kina mama hoi, harusi tunayo ama hatuna? Vigelegele jamani, vigelegele. Haya, naambiwa kwamba Anisa anataka kumpa hidaya Salma. Kwa hivyo kuna special request, kuna nyimbo pale. Sabrina utatuambia ni nyimbo gani. Kuna hidaya ambayo Anisa anataka kumpatia Salma dadake bibi harusi. Kwa hivyo nyimbo ya kwanza itakuwa ni ya hidaya. Tupokee hidaya ya kutoka kwa Anisa akimletea dada yake bibi harusi. Kina mama hoye!
Jamani, siwasikii kina mama hoye! Harusi tunayo ama hatuna? Basi jamani, hivi viti vya mbele, napenda kutangaza kwamba hivi viti vya mbele vina majina. Kwa hivyo ukipita, ukitizama, ukisoma, ukiona kuna jina lako, keti. Ukiona hakuna jina lako, basi nafasi ni nyingi za wewe kutafuta mahali pa kukaa. Lakini hizi sehemu mbili zimetengewa familia na majina yao tayari yamechapishwa na kuwekwa mahala pale. Haya, huyu ndio dada yake bibi harusi Salma Khelefu, tayari atapokea hidaya yake kutoka kwa Anisa. DJ, weka vitu. Mambo ya kupokea hidaya. Haya, ndio hiyo jamani, hidaya kutoka kwa Anisa anamletea Salma. Huyu ni mama harusi na wanawe. Mambo ya hidaya hayo. Anisa hoye! Binamuru hoye! Nataka Binamuru wote juu ya jukwaa. Kama unajijua wewe ni Binamuru, unakuja juu ya jukwaa. Bwana wezaje kunishika?
Kupitia moja kwa moja Azam TV Channel 103 sinema zetu. Azam TV hoye! Cheza kabisa mtoto wa kike. Achie budi hiyo eh? Mtoto portable huyu. Salma hoye!
Tafanya nini? Tafanya nini? Pendo letu la wawili nyie la waudhi nini nyie? Tafanya nini? Tafanya nini? Tafanya nini? Tafanya nini? Pendo letu la wawili nyie la waudhi nini nyie? Muda kina kazi, eleweni mafitina, kazi yenu uchochezi, muone tunaachana, simidisi tiririzi, hilo mmeacha bwana nyie. Kama kweli ni rahisi, mngeanza kuyaunda, mimi sina wasiwasi, najiamini na penzi, naye kwangu kajimisi, ndo maana ameniganda mimi. Mmeona twapendana, roho zinakuumeni, kwa penzi tumeshibana, hatujali mafitini, pendo letu limefana, linawakata maini.
Kuna salamu kutoka kwa Diamond. Salamu kutoka kwa Diamond Platnumz. Anasema anamtakia AliKiba harusi njema na ndoa yenye mafanikio. Salamu kutoka kwa Diamond. Tunayo ama hatuna jamani? Haya, tunaendelea kwa raha zetu. Usikae kitini mtoto wa kike. Njoo kwenye mduara uachie bodi hiyo eh? Twende mduara sasa, twende mduara. Tusisongamane, twende mduara. Tuanze hapa. Tunaenda mduara sasa. Tufanye kwa raha zetu jamani. Watoto wa kike.
Na hamsini zangu zinanipeleka mbio, aloni amuru Mungu siyamalizi kwa leo. Ana hamsini zangu zinanipeleka mbio, aloni amuru Mungu asiyamalizi kwa leo. Iweje ya walimwengu, mie sina muda huo, sinipikie majungu, mie si mke mwenzio. Iweje ya walimwengu, mie sina muda huo, sinipikie majungu.
Niko na pete, nimeokota pete ya dhahabu. Ikiwa ni yako njoo niambie, nimeokota pete ya dhahabu.
Naomba Maulana funguliwe njia,
Chia bodi ya Tiambasa. Nipapasie kinata nione raha. Hey! Achia nyonyo Tiambasa. Hey! Hey! Aya. Harusi tunayo ama hatuna jamani? Hey! Hey! Auntie Asma hoye. Hey! Kiba tunaye ama hatuna? Kiba hoye. Hey! Haya, ameingia celebrity mwenyewe, anaitwa Hawa Maneno Saloon Touch. Tunapatikana juu mpaka chini, kisha nambie hata nikae nikuseme vipembeni. Niangalie mtoto wa kike. Tafuta
Ati la kwangu ulipati ng'o.
Tunayo ama hatuna jamani? Kina mama hoye.